Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku. Leo nimekuandalia somo zuri ambalo litakujenga na kukupa maarifa ambayo yataweza kukusaidia maishani. Somo ambalo linahusiana na vitu ambavyo ni muhimu kuvichunga na kuvishikilia kwa sababu vikiondoka huwa havirudi. Na vitu hivyo, cha kwanza ni muda. Muda ni jambo ambalo ni zuri sana kulichunga. Ni jambo ambalo ni muhimu sana kulichunga kwa sababu rasilimali ambayo ni ya bure kuwa nayo, lakini ikiondoka huwa hairudi. Muda inakupa fursa wa nyakati ambao upo nao wakati huo, lakini haiwezi kukupa fursa ya pili ya kurudisha nyakati ambazo zilizopita. Hakikisha unachunga muda kwa matumizi sahihi juu ya vitu ambavyo ni muhimu kwako, kwa matumizi sahihi juu ya kuishi maisha ambayo ni halisi kwako, kwa matumizi sahihi juu ya kuishi maisha ambayo yatakusaidia wewe kuwa katika mstari ambao ni mrahisi. Tumia muda wako vizuri ili usije kujutia baadaye. Usipoteze muda wako kwa vitu ambavyo si vya msingi. Jifunze kuwa na ratiba ili ujue wakati gani unatakiwa uwe wapi na uwe unafanya nini na kwa sababu gani. Hivyo itakusaidia kutimiza malengo yako kwa wakati na kwa usahihi bila ya kujibughudhi wala bila ya kupata msongo wa mawazo, shinikizo. Usione aibu kusema hapana kwa rafiki yako au kwa watu ambao unawaheshimu au kwa watu ambao hutaki kuwavunja moyo, kwa sababu unaposema ndio kila sehemu, kumbuka unaingilia ratiba yako na kumbuka hapo unajibia muda wako. Watu waliofanikiwa wana tabia ya kusema hapana mara nyingi kwa sababu kwa kuchunga muda wao na kwa sababu ya kufanya vitu vyao. Mtu ambaye hatoelewa hapana yako, maana yake hatojali yesi yako. Mtu ambaye hatoelewa hapana yako, maana yake hatojali ndio yako, kwa sababu atakuwa anakutumia hata katika vitu ambavyo si vya msingi. Kwa hiyo hakikisha unaangalia ratiba yako inakwambia nini kwa wakati gani. Sio kila rafiki akwambia twende huku unaenda, twende huku unaenda, tufanye hichi tunafanya. Wapo utakuwa unaingia kwenye malengo ya watu wengine na kusahau malengo yako. Mwisho wa siku mwaka unaisha, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, hauna mabadiliko yoyote. Yaani miaka mitano yako iliyopita ni sawa na miaka mitano ya baadaye uliokuwa nayo. Chunga muda wako kwa sababu hauwezi kurudisha. Maisha ni mazuri ukiamua kutunza muda wako na kuvipa vipaumbele vitu ambavyo wewe vinakuingizia fedha, vinakupa furaha, vinaimarisha imani yako kwa muumba wako na pia kuimarisha mahusiano yako na watu wako wa karibu, familia, marafiki na ndugu pamoja na watu wengine. Kila dakika, kila saa na kila siku ina maana sana kwako. Sahau kuhusu matatizo yaliyopita na achilia maumivu ya vitu ambavyo vilikutokea hapo nyuma. Wasamehe watu ambao waliokukosea, jisamehe juu ya maamuzi ambayo uliyofanya hayakuwa mazuri, alafu songa mbele kwa kuishi sasa hivi na kuibariki kesho yako. Jambo la pili la kuchunga ni uaminifu. Watu huwaamini watu wengine aidha kwa upendo waliokuwa nao kwao, au kwa nafasi zao, ama kwa hadhi waliokuwa nayo, au kwa mamlaka waliokuwa nayo juu yao. Ndio maana wanafunzi wadogo wadogo huwa wanawaamini sana walimu wao kwa sababu wanajua wao ndio wanawapa maarifa. Na inakuwa ni vigumu sana kumbadilisha mwanafunzi kitu ambacho, kumbadilisha mtoto kitu ambacho alifundishwa na mwalimu wake, kwa sababu anamwamini sana, hawezi kumdanganya na vitu kama hivyo. Mtu akikuamini, kakupa moyo wake, kakupa maisha yake na kakupa kila kitu kwake. Ukivunja upendo wake, ukivunja uaminifu wake kwako, utakuwa umemvunja moyo wake. Uaminifu huo ukiondoka, basi una hali ngumu sana kuja kurudisha. Kwa hiyo kama mtu kakupenda, kakupa moyo wake, endelea kudumisha upendo wake, endelea kudumisha uaminifu wake kwako. Watu wamekuamini kwa kukupa uongozi, nyadhifa, basi endelea kutumikia nyadhifa yako kwa uadilifu. Kuwa mwadilifu kwa kuwa mwaminifu kwa watu wengine. Jambo la tatu, maneno. Maneno hujenga, lakini maneno pia hubomoa. Kumbuka, neno moja huweza kuharibu kila kitu katika maisha ya mtu, na neno moja linaweza kujenga maisha ya mtu kulingana na ulivyogusa mtima wake, Akili yake pamoja na hisia zake. Hivyo basi ukiongea ujue tayari lishatoka. Na hata kwa bahati mbaya watu hawatochukulia kwamba jambo ulilozungumza umezungumza kwa bahati mbaya. Wanachukulia kwamba mpaka umelitoa basi umeamua kulitoa. Na neno ambalo utalitoa litakuwa moja kwa moja linaishi kwenye vichwa vya watu kwa muda mwingi. Ndio maana watu wengine husema ni bora mtu akupige fimbo 100, zitauma zitaacha, lakini kuliko mtu akwambie maneno ambayo yatakuumiza moyo au yatakuvunja moyo, yatakuwa yanaishi milele kichwani mwako. Hivyo hakikisha unafikiria sana kabla ya kuzungumza. Tumia muda mwingi kusikiliza kuliko kuongea. Ndio maana tumepewa masikio mawili kwa ajili ya kusikiliza sana na ulimi mmoja kwa ajili ya kuzungumza pale tu inapobidi. Zungumza pale ambapo kuna ulazima kuzungumza. Zungumza pale ambapo unahitajika kuzungumza. Jambo ambalo halikuhusu usilizungumzie. Maswali ambayo hutaki kujibu wewe hata kama unajua majibu yake, achana nayo. Usijipe kimbelembele kuzungumzia mambo ya watu, kuzungumza vitu ambavyo havikuhusu, kwa sababu utakuja kuharibu, na utavoharibu itakuwa ni ngumu sana kuja kurudisha, kwa sababu neno likitoka haliwezi kurudi kinywani. Ni sawa sana maji yaliyomwagika hawezi kurudi kwenye ndoo. Kwa hiyo tumia muda mwingi kusikiliza. Epuka kujibu maswali ambayo sio yako, si ndio? Epuka kuzungumza wakati una furaha sana, wakati una hasira sana, wakati una huzuni sana, kwa sababu ni kipindi ambacho ni rahisi sana kuzungumza vitu ambavyo huwezi kuvirudisha. Ni rahisi sana kuzungumza vitu ambavyo vinaweza kuumiza watu wengine. Ni rahisi sana kutoa ahadi ambayo huwezi kuitimiza. Ni rahisi sana kufanya maamuzi ambayo yanaweza kuleta athari katika maisha yako. Kwa hiyo endapo utakuwa una hasira, una huzuni au una furaha kupita kiasi, hakikisha unachunga mdomo wako ili usije kutoa neno ambalo kipindi ambacho huzuni, furaha au hasira ishapita, lakini lile neno ulilotoa litabaki kuwa machungu kwa watu wengine. Jambo la tatu la kuzingatia ambapo likiondoka ni ngumu sana kurudi ni upendo. Kuna nadharia husema watu hupenda mara moja tu na kinachofuata baadaye hugeuka kuwa chuki. Upendo wa kweli huishi mara moja baada ya kuishi baadaye huishi kwa kuchukuliana endapo upendo huo utaondoka. Endapo mtu atakuonyesha upendo, basi usimdharau kwa upendo wake, bali mshukuru kwa kuchagua wewe dhidi ya watu zaidi ya milioni 40 na kwa kumilikisha moyo wake, akili yake na maisha yake kwako. Lakini pia sasa endapo utadharau upendo wake kwako na akakata tamaa juu yako, hapo akisema kwa heri, huyo hageuki tena nyuma, kwa sababu kashakata tamaa juu yako. Hata kama mtarudiana, ule upendo uliokuwa nao kabla hautokuwa na upendo ambao baadaye mmerudiana, kwa sababu atakuwa anaishi kwenye matukio ambayo yaliyopita na ni ngumu sana kumfuta matukio ambayo yaliyopita. Kwa hiyo kipindi ambacho mtu anakupenda ndio kipindi ambacho hicho hicho mshikilie kabla ya kuondoka, kwa sababu akiondoka ni ngumu sana kumrudisha katika upendo ambao walokupendea hapo awali. Upendo huu hata kwa mashabiki na wanajamii pia, hakikisha wanaokupenda unawajali, kwa sababu wanaokupenda wakibadilika hugeuka kuwa maadui hatari sana kwako. Ndio maana wale waliokuwa marafiki wakubwa sana ndio baadaye huwa kuwa maadui wakubwa sana, kwa sababu kwa namna moja au nyingine walikuwa wameumizana katika nyakati tofauti tofauti. Upendo ambao mtu anakupenda kwa asilimia hizo, kama mtu anakupenda kwa asilimia 90, basi akija kukuchukia atakuchukia kwa asilimia 90, kwa sababu utakuwa umemuumiza kwa asilimia 90. Jambo la tano na la mwisho la kuzingatia ambalo likiondoka huwa halirudi ni uhai. Uhai hapa duniani tunaishi mara moja tu, basi hakikisha unaishi ndani ya dhumuni lako lililopewa na Mungu, lakini na dhumuni lako ambalo la maisha ambalo umejiwekea kama malengo yako makuu. Tunza afya yako kwa kuepuka tabia hatarishi kama ulevi uliokithiri, uasherati, matumizi ya madawa ya kulevya. Tunza akili yako kwa kutowapa watu nafasi ya kuishi kwenye akili yako, na pia tunza mahusiano yako vizuri Kwa kuishi na watu vizuri. Furahia maisha yako, fanya vitu ambavyo unavipenda, timiza malengo yako, lakini usisahau kuacha alama, legacy kwa watu, ili siku ukiondoka duniani wawe wanakukumbuka na kukuombea uko ulipo. Acha familia yako katika hali nzuri, ishi na majirani kama ndugu zako, wapende marafiki na saidia wenye uhitaji, kwa sababu watu hukumbuka zaidi watu waliogusa mioyo yao na sio watu waliokutana nao. Hapa duniani tunaishi mara moja tu, hivyo hakikisha unaishi kwa upendo ambao unaanza na wewe. Jipende, jijali, jithamini. Usilazimishe urafiki na wala usiupalilie uadui. Usilazimishe kuwa kuendana na marafiki fulani. Kama huendani nao, ni jambo zuri pia kuachana nao. Si jambo baya kuishi peke yako ukiwa na furaha kuliko kuishi na watu ukiwa unajijutia na kuwa na amani, na kuwa huna amani. Si jambo baya kuishi mwenyewe na ukiwa na duara la watu wachache, ukiwa na cycle ya watu wachache, kuliko kutaka kujulikana na watu wengi ambao baadaye ni sumu kwako na kuishia kukuumiza tu. Kuwa mwepesi kusamehe na kuachilia, lakini usiruhusu watu wabaya wawe kwenye cycle yako. Kwa hiyo hakikisha unaachilia, unasamehe na unasonga mbele. Lakini katika kusonga mbele, kumbuka kuwadelete, kuwafuta watu ambao hawana mchango kwako, lakini hubaki kuwa kama sumu kwako na katika maisha yako. Kuwa mtu wa kukimbizana na ndoto zako, lakini usisahau afya yako, familia yako na utu wako. Jiheshimu, waheshimu watu wengine. Jipende, wapende watu wengine. Jijali, wajali watu wengine. Jipe umuhimu katika maisha yako na usijipe muhimu katika maisha ya watu wengine. Hakikisha unakuwa na mtu ambaye anakupenda na anakujali, ambapo hata kama una huzuni, kabla hujamwambia unajisikia vibaya kiasi gani, kashakuelewa kwa namna gani unahitaji msaada kutoka kwake.